Nizungumze kitu kinasema vita ya maongezeko. Mungu anapomwandaa mtu kuwa mtumishi, asilimia kubwa kabla mtu hajawa mtumishi huwa anaandaliwa na Mungu kwanza. Unajua Bible school ni chuo cha wanadamu, lakini chuo original ni maisha ambayo mtu anapitishwa na Mungu. Yaani Bible school huwa ni chuo cha wanadamu. Ndio maana kuna view aina hivi, kuna shule ya kimungu na kuna shule ya dunia. Shule ya dunia unakaa darasani, ila shule ya kimungu unapitishwa na Mungu mwenyewe. Na Mungu anapokupitisha ndipo sasa panahitaji uvumilivu. Elimu ya dunia hii inategemeana umepata wastani ufaulu wa aina gani, ndipo una viwango. Lakini elimu ya kimungu ni elimu ya maisha. Unaweza ukawa darasani namba moja kabisa, lakini ukawa mwisho kimaisha. Nasema unajuaje mchungaji? Wakati mimi nasoma darasa la kwanza mpaka la saba, uzuri mimi sinaga aibu. Kulikuwa na jamaa mmoja ambaye kijiji kizima walimu wote walijua huyu ndiye atakuwa mtu mkuu. Kipindi kile tunasoma sisi tayari Mheshimiwa Mwigulu akiwa form 1 au form 2 kama sikosei. Maana mimi walimu waliofundisha Mwigulu ndio walionifundisha mimi. Sasa mimi sema Yesu hakunifundisha, ndio walioniangalia mimi. Maana mimi darasani kuingia mara mbili kwa mwezi. Wamenifundishaje sasa? Sema wananijua. Jamani, Yesu asifiwe. Kuna jamaa yetu ambaye tulikuwa tunasoma darasa moja. Yule jamaa kabisa kibinadamu. Kipindi kile kijiji kizima hakuna mwenye viatu, shule nzima. Labda ni watoto wa walimu na watu mmoja mmoja. Yeye kwao alikuwa na jamaa mmoja, alikuwa na mjomba wake mwanajeshi. Akija likizo mwanajeshi anampa soksi, viatu, anakuja shuleni amechomekea. Walimu wakampa dawati peke yake. Sisi akina Kingwendu mnakaa saba. Yule jamaa mchungaji darasani alikuwa hivi. Mwalimu anapogawa karatasi, akianzia upande huu kugawa, akasema anzeni kazi. Mwalimu anafika huko anagawa karatasi, hajamaliza huyu jamaa anakusanya. Tumefika la tano, akawa wa kwanza kiwilaya. La kwanza mpaka la saba hajawahi kuwa namba 2, namba 1. Ilikuwa tukiwa darasa la sita la saba, kwenye mtihani akikosa hesabu moja atalia shule nzima, mtamhurumia, kakosa hii. Inabidi mwalimu wa darasa, mwalimu mkuu wamchukue wampeleke ofisini masaa mawili kumfanyia counseling, kakosa moja. Sisi wengine tumekosa zote, hatuitwi. Hawakujua the life of man can change. Why? Because the blessing of God can follow you wherever you are. Sielewi kwa nini leo kimeshuka hivi, sielewi. Hallelujah. Tukiwa na saba alikuwa ni mtu wa 8 kitaifa. Yaani Tanzania nzima wa 8. Kila mmoja alijua huyu jamaa ndiye atakuwa mtu, yani sio, na yeye ndiye alivyojiona. Na walimu walikuwa wanampenda, wanamnyenyekea. Hivi ninavyoongea leo, mimi ndio nampa mashati ya kuvaa. Ndio ujue kuna elimu ya darasani na elimu ya maisha. Ananipigiaga simu. Kwa mfano juzi wakati tunakuja ndani huko Dar es Salaam, anipigia simu. Ameniambia si leo sina hata ya kula. Kamtumia 20,000. Lakini huwa anajiuliza moyoni, je, wao ndio wangefanikiwa hivi mimi wangenikumbuka? Na Mungu alimpa neema kucheza mpira. Alikuwa kana kipindi kile kuna kitu kinaitwa nini? Mitashumita. Alikuwa anacheza mpaka timu ya mkoa. Yaani mwezi hayupo, akija anaongoza. Sisi mwalimu atasimamia mtihani, atasinzia bado hajamaliza. Ila bwana Mungu anatiaga moyo. Siku moja nikiwa tano, mwalimu katoa nani mtihani wa Kiingereza. Hey. Pale kwenye names, unajua Musa Sheka, name Musa Sheka. Utaanzia wapi? Wenzangu wanachomoka tu, wanaenda. Tulikuwepo mitambo hii. Tulijua tunafanana. Hiyo mitambo inafanana. Wapendwa, ndio maana neno wokovu katika vitu vya thamani chini ya jua ni neno wokovu.
Wokovu ni kitu cha thamani kuliko mapesa, kuliko mavyete, kuliko magorofa, kuliko chochote. Na ndio maana usijidharau, wewe ni wa maana. Unajua mzee Songolo, watu wengi hawajui, hasa walokole kizazi hiki. Shetani anaopiga jaribu, mtu anapitia kwenye majaribu ili ajione yeye hana thamani, aanze kufikiria mbona mimi sina gari kama fulani, sina nyumba kama fulani, mimi sina pesa kama fulani. Amesahau ana wokovu. Kwa hiyo shetani anakutafarakisha, yaani unatafakari kila kitu, yaani unajiona wewe. Sikiliza mtu wa Mungu, nisikilize. Thamani ya kitu ni bei aliyonunulia mtu. Ukiona mtu kitu kina bei kubwa, kinatunzwa, hata ndani ya nyumba vyenye bei havionekani ovyo ovyo. Hata nguo uliovaa wewe yenye bei, umesubiri Jumapili, leo umevaa ya kawaida yenye bei. Noti ya 10,000 hata kama ukiikuta ina matope, ukipeleka dukani thamani iko pale pale. Noti ya 5,000 haishushwi thamani kwa sababu ina matope. Ndio maana sasa wewe wokovu ulio nao, haijalishi unapitia majaribu mazito, unapitia nini, hapana. Thamani yako haitokani na elimu yako, thamani yako haitokani na ukoo uliotoka, thamani yako inatokana na kile kilichokununua. Ni damu ya thamani ya mwanakondoo. Hiyo ndio damu ya thamani, hiyo ndio inakupa uthamani wewe. Ndio maana Petro akaandika hivi, hamjanunuliwa kwa vitu viharibikavyo, yaani pesa na dhahabu, hapana, bali kwa damu ya mwanakondoo. Ndio maana hata kama ukilala njaa, hauna pesa, jikungunte, mwambie shetani, sikiliza, thamani yangu iko pale pale. Hata kama nimefukuzwa, sina pa kukaa, kodi ya nyumba imeisha, thamani yangu iko pale pale. Wangapi wananielewa? Ukitambua hilo, utatembea kifua mbele mjini, utatembea unaringa. Mtihani ukaanza, watu wakaisha wote. Bahati nzuri kuja kuangalia, kumbe kaweka kuchagua A B C D E, true or false. Nikaanza sasa hapo nitakeshi, nikaanza muda mrefu true sijaweka, naweka. Nafikiria muda mwingi B sijaweka, naweka. Kumbe ndio napatia. Matokeo kutoka 96, yani nilikosa moja tu. Mwalimu alikuja anacheka njia nzima. Akasema kuna matokeo yenu hapa. Mimi sijua ni wa mwisho. Alafu mimi nilikuwa wa mwisho, alafu matokeo nimeshayazoea. Yaani napokea huku sina mbavu, nacheka tu. Unajua wanaumiaga wale wenye ndoto. Sasa mimi sina ndoto. Akaanza Musa Sheka. Wakajua ameanzia chini kwenda wapi? Kumbe kaanzia juu kuja wapi? 96. Watu hii. Ilibidi yale matokeo apelekewe mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu naye ilibidi agonge kengele ya dharura. Shule nzima wakatoka, Musa Sheka wa kwanza. Walinifuata, Musa ulifanyaje? Nikamwambia kanuni tu. Kuanzia kesho yake sikwenda shule miezi hii. Ile karatasi naitembeza kwenye ukoo. Tulikotoka ni mbali, tukitazama nyuma yale. Jamani, amina. Usijihukumu kwa maisha ya leo. Yesu Kristo ni yeye jana, leo, hata. Nataka nizungumze neno nini? Nini nimesema? Jamani, nini? Hebu sema kwa sauti, vita ya maongezeko. Mchungaji, katika kitu ambacho shetani hataki kusikia kwenye maisha ya mwanadamu ni neno maongezeko. Narudia, katika kitu ambacho shetani anaruhusu asikie chochote kwako, asikie chochote, ila sio kupiga hatua ya maisha. Mimi nimekuwa mzoefu. Unajua mimi naombea watu sana. Mimi huduma yangu imetambulishwa na deliverance. Sema tu sasa hivi nimekuwa nafundisha sana, lakini mimi kilichonitambulisha ni maombezi. Ni maombezi. Ndio maana nimeanza huduma, nimeombea wenye ukimwi kabla sijajua. Mimi nimeanza kuombea wenye ukimwi wanapona nikiwa houseboy. Baada ya kuanza kuombea na Jennifer, kufunga na Jennifer, Gharama zilishuka. Nimeanza kualikwa kwa askofu mkuu semina ya siku 8, hata Bible school sijaenda. Sasa kwenye kuombea watu nimepata uzoefu. Mwaka juzi nilikuwa nahubiri kwa askofu mkuu pale, nikaona bajaji. Jumamosi nilikuwa nafanya deliverance, ikaja bajaji ina mwalimu wa sekondari, ikambwaga chini, amepoza. Kuongea naongea, ila hawezi kutembea, kunyanyuka. Nikamwambia kabla sijakuombea nijue chanzo nini. Kaniambia chanzo ni hiki hapa. Mimi ni mwalimu wa sekondari, lakini nimeanza ujasiriamali, nikanunua kuku kama 15. Wale kuku baada ya kuwanunua, majike yalikuwa ni kama 13 hivi, madume mawili. Kila siku kukicha anakufa kuku mmoja. Kila siku anakufa kuku. Baadaye wakaisha, wakabaki kuku wawili, majike yote. Hao ndio wakaacha kufa. Baada ya mwezi watoto wangu wakaniambia, nikamwambia hivi siku ile Jumamosi sijaenda kazini, chukueni chakula kilichobaki jana, pelekeni kwenye banda la kuku. Watoto wanafungua banda, wanakuta kuku wote wawili wamegeuka, wamekuwa ni mbwa. Vita ya maongezeko. Cheki maisha yako. Sio kwamba upambani, unapambana, lakini kwenye eneo la uchumi. Na ndio maana mtu wa Mungu nisikilize, hatua moja maendeleo ni mlango mpya wa vita. Hatua moja maendeleo. Na ndio maana Mungu akikuinua, ukipiga hatua moja maendeleo, ongeza viwango vya maombi. Na nielewa, mchungaji, wengi walianza kuugua walipohamia kwao. Wengi tuliwazika walipohamia kwao. Yote hii ni vita ya maongezeko. Shetani hataki mwanadamu aongezeke. Yule mwalimu nikasema ngoja nikuombee. Akasema hey, ikawaje? Watoto wakaniambia hivi, mama, kuku amekuwa mbwa. Naenda kuwatazama wale mbwa wakanibwekea pale pale, nikadondoka nikapooza. Akaniambia sasa na mwezi. Nikasema nipata pa kuanzia. Na muombeaje? Kuna watu leo maofisini baada ya kupandishwa tu cheo tayari ni mgonjwa. Kuna watu leo kwenye biashara, kadiri mtaji unavyozidi kuongezeka ndivyo na vita inavyozidi kuwa kali. Unajua kitabu cha Mwanzo anasema hivi, Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, imeandikwa hivi, akawaambia zaeni mka. Sasa neno zaeni mkaongezeke, sisi wanadamu tumelichukulia kwa tafasiri moja, kana kwamba waliambiwa wazae, yaani wazae tu watoto. Mungu alikuwa azungumzia watoto tu, alikuwa anazungumzia general kwenye maisha yako, chochote ambacho unakipata kikaongezeke. Siku umefungua duka lako lilizaliwa likaongezeke, siku ulifuga ng'ombe wakaongezeke, kama ni chochote kikaongezeke. Ndio ilikuwa tafasiri hiyo. Mungu anataka chochote ambacho unakianzisha kiongezeke. Kiongezeke. Lakini leo kumekuwa na vita. Wana wa Israeli wamekaa utumwani Misri, na Mungu aliwapa kule Misri kama ni kiwanda cha kuzalisha taifa. Shetani akamvaa Farao, akahakikisha Wayahudi wana wa Israeli wasiongezeke. Akasema akaweka wasimamizi. Check kwenye maisha yako, unaweza ukaelewa una wasimamizi au hauna. Yule mama nikaanza kumwombea. Nyie, uchawi upo. Nimeweka mikono mchungaji kwenye kichwa kwamba katika jina la Yesu nimebandika pa. Nilipigwa shoti kama ya umeme nikadondoka. Nimekaa dakika moja sijitambui. Hiyo tu kuweka mikono kwenye kichwa. Sasa unajiuliza, kwa hiyo ulikuwa hauna nguvu? Hayakuhusu. Nazungumzia vita ya maongezeko. Unajua vitani watu wengi shetani wanamchukulia poa. Kila kijamani kiumbe. Ndio maana wanakushangaa sana mtu, yani mtu maombi hana, ibada hapendi, anavyomdharau shetani. Shetani akipita oteke wewe. Mtu ambaye alitaka mpindue Mungu unamchukulia poa. Hebu sema vita ya maongezeko. Hebu cheki kwenye uchumi wako. Hakuna kitu kibaya. Mimi mwaka na hii vita na mimi nazungumzia ni hii vita ipo kwa kila mmoja. Mfano mimi mwaka juzi mchungaji, Nimeanzisha ufugaji wa nguruwe, mbegu ya kisasa, manguruwe makubwa kama na nini, makubwa kweli. Yaani likinenepa vizuri mpaka milioni na naliuza kubwa. Nikanunua madume kama ilikuwa kama 10 na ngapi? 17, 18 hivi. Na ile mbegu iko Morogoro na Geita. Nikaagiza madume yote. Ilikuwa wiki la Pasaka, nilikuwa nahubiri huku kwa mwakaji wangu pale Tegeta. Nikaagiza wale nguruwe wadogo wadogo, nikawajengea banda. Nguruwe walikuwa. Kuna mchungaji mmoja, no, ni mwinjilisti wa KKKT, huwa anafanya biashara, anawaleta Dar es Salaam wale nguruwe. Akawatembelea, akawaangalia tulivyokuwa, akaniambia hivi, nakupa bei ya jumla 909,000 wale nguruwe wote mara 17. Piga hesabu hapo, fanya haraka. 900,000 mara 17 ngapi? Wale ambao mnajua hisabati, sio hesabu, maana kuna hesabu na hisabati. Hesabu kila mtu anajua, ila hisabati shilingi ngapi? Milioni ilikuwa ni pokea afu mimi niliwanunua laki hizi. Mimi nilinunua laki mbili mbili. Nikapewa ile milioni 15 ya pamoja. Nikasema hapana, wacha nitawasafirisha mwenyewe, sina ringa. Vita ya maongezeko. Ndio maana mtu wa Mungu nisikilize, eneo la uchumi lina vita. Ukitaka kujua kwamba una vita, weka, yani kuwa mtu wa ndoto kubwa. Ndoto kubwa na vita vikubwa. Naona mchungaji hapa, tumetangaza kununua kiwanja milioni 200 sijui. Utaona vita ambavyo itainuka. Yaani maisha, level ya maisha ndiyo kiwango cha vita. Unajua wewe pale una vita sawa, lakini hebu tuchukulie kiongozi wa nchi. Vita alionayo kiongozi wa nchi ni vita ya kimataifa. Wewe tutamuona amekaa pale juu madarakani, lakini vita anayopitia ni vita. Wewe pale vita yako. Ndio maana mtu ambaye hana ndoto hana vita. Kwa mfano walevi kilabuni, vita yao ukimwaga pombe ya mtu nunua, basi vita imeisha. Nikamwambia hapana, au nguruwe siuzi. Nina kakaangu anakaa Dodoma, mtoto wake amemsomesha daktari wa mifugo. Akaenda nyumbani akawaangalia, anasema hivi, hawa nguruwe nakushauri, hebu watengenezee chakula fulani hivi, mchanganyo fulani. Ule mchanganyo nitakushauri walishe mara hii tu, yani watakuwa vizuri, utauza bei unayotaka. Akaniandika kwenye message, weka mashudu ya alizeti sijui gunia kilo 200, weka sijui pumba za mahindi kilo ngapi, weka na nini, weka. Sasa akaandika kwenye chumvi, akaandika 0 0 0 9, 0.9 kilogram. 0. Mimi nikajua ni kilo 9. Nikaenda kwenye chumvi nikanunua kilo 9. Nikachanganya. Kumbe itakiwa ninunue sijui ni nusu ngapi ile? Kilo? Tukachanganya chakula na wajomba zangu, nguruwe siku ile walipolishwa. Kwa mimi nikaondoka siku ile nikaenda Tabora. Kesho yake kuna chakula kilikuwa kinaishia, wakala. Siku ya tatu wanalishwa wale nguruwe. Usiku wote walikufa wale nguruwe. Nikapoteza milioni 15. Napigiwa asubuhi simu, siamini, nguruwe wamekufa wote. Hapo ndipo sasa kiwango cha kumjua Mungu. Nazungumzia vita ya nini? Ya maongezeko. Unaweza ukalia kilugha. Unaikumbuka milioni 15. Alafu daktari wa mifugo anakuja anasema hawa nguruwe wasiliwe, wote wafukiwe. Mimi sielewi vita ulionayo. Kila mmoja mwenye ndoto kubwa ana vita. Lakini ukikaa na Mungu vizuri, Mungu ndiye mtetezi wa vita vyako. Haijalishi wanataka hawataki, kwa jina la Yesu utatoboa. Haujanielewa? Yaani Mungu akiwa upande wako. Cha msingi wewe penda ibada, mtolee Mungu, mtumikie Mungu. Wewe adui acha ainuke, wewe hauhitaji kupigana naye. Mungu atapigana naye. Mungu atapigana naye. Unajua mchungaji, nilikuwa namwangalia mtu mmoja anaitwa Yusufu. Cheki ndoto ya Yusufu ilivyokuwa kubwa. Yusufu, Mungu anatangaza mwisho wake. Yusufu amesimulia ndoto, vita ikainuka.
Leo watu tungewapata tuliowazika, wanaougua, watu ambao leo wanapitia. Kuna binti mmoja pale Tabora mwaka jana nilimhudumia sana huyo binti. Ni mtu wa Singida, amechumbiwa, anakwenda kufunga ndoa, bado siku 3 ndoa ifungwe, akawa bubu. Akawa bubu. Send off imefanyika. Alikuja dada yake anayemfuata, dada anayemfuata alikuja akamletea zawadi, walipika kuku akampa filigisi. Binti akawa bubu. Tunaitwa, wanaenda mchungaji anayefungisha ndoa anamsemesha, haelewi chochote. Kumbe dada yake anayemfuata anasema kwa nini yeye aolewe kabla yangu mimi? Kampiga uchawi. Vita ya maongezeko. Na ndio maana usipende kuwashirikisha watu mambo yako. Mimi sijui. Unaweza ukafungua biashara ikianza kustawi. Mimi nimeombea watu wengi. Yule mwalimu yule namuombea naweka mikono, napigwa shoti. Baada ya masaa mawili mchungaji, no, kama saa moja nilikomaa. Mbona alitembea hapo hapo? Alitembea hapo hapo. Kuna vitu wapendwa, mzee wangu, kuna vitu sio kwamba tupambani, tunapambana, lakini kuna vita. Imeandikwa hivi, Farao akaweka wasimamizi wawatese kwa mizigo mizito. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho unatembea, lakini kuna wasimamizi ambao wanahakikisha, hakikisheni huyu hajengi, huyu haolewi, huyu hazai, huyu hafungui biashara, huyu maisha yake ni haya haya. Na usipokaa makini ukaongeza juhudi kwa Bwana, hayo ndio maisha yako. Yule binti kemea pepo likalipuka, yule bubu. Filigisi, filigisi, naongea filigisi. Baada ya pepo kutoka, kesho yake ndio ndoa inafungwa, bado masaa mawili yuko saluni anaandaliwa, akawa bubu. Vita ya maongezeko. Anasema na tuwatese wasije wakaongezeka. Vita kubwa saa nyingine inatoka kwenye madhabahu za familia. Mimi sielewi. Kuna watu wanajuhudi, mchungaji, yaani mtu anatoka saa 9 asubuhi yupo Kariakoo, amechoka kurudi saa 3 ya usiku. Lakini mwangalie alichokifanya kiko wapi? Ni hela ya kula kila siku na hela ya mchezo. Kama ni madeni yapo. Kwa nini mtu umetoka saa 9 usiku alafu kurudi saa 4 ya usiku? Miaka 5 hata kiwanja huna. Hiyo sio sawa sawa. Anasema na tuwatendee kwa akili. Kwa akili maana yake ni kwamba wasije wakashtuka. Yaani tuwatendee kana kwamba shetani anapofanya vile vitu anaweza ukashangaa anakupa roho ya madeni. Unakuwa ni mtu wa madeni. Madeni. Madeni ni mabaya. Unajua madeni ni sizungumzi, hakuna mtu duniani ambaye hadaiwi. Ila madeni yenye tija. Umechukua mkopo, umekusaidia mtaji, faida unaiona. Umechukua mkopo milioni 5, alafu unaweza kurejesha, alafu leo mpaka unakimbia mji wa Dar. Ile hela ilienda wapi? Shida sio mkopo, shida tunazungumzia madeni yenye tija. Kwa mfano mimi nyumba nimepaua mwaka huu, nilichukua deni pale kwa yule anayeuza vifaa vya ujenzi, akanipa bahati za nini? Za milioni ngapi? Kama milioni 4 hivi. Nikatoa milioni 1.5. Kwa hiyo kila mwezi nampelekea 500,000. Mwisho mpaka nikamaliza. Ndio madeni. Yaani unadaiwa deni ukiangalia kuna kitu. Sio unadaiwa deni huna kitu. Hiyo ndio inaitwa roho. Vita. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wana vita. Vita kali. Ukifanikiwa ukajenga nyumba, hata kama umenunua kiwanja tu, unashangaa mtu anakuambia, mchungaji, nilipohamia tu kwangu nikaanza kuumwa, nilipohamia tu kwangu mume wangu alifariki, nilipofungua hii biashara ndipo watoto wangu walipoanza kuumwa, kuna watu wengine. Huyu mwanangu njoo, njoo. Siku moja alinichekesha sana mpaka mchungaji nilishtuka mtoto. Nilikuwa nahubiri Shinyanga mwaka jana mkutano. Huyu hapa.
Sijamfundisha chochote. Wakati anasalimia pale kanisani, nikamwambia hivi, umesahau kuwaambia darasani ulikuwa wangapi? Unaona? Maana darasani alikuwa wa kwanza. Nikamwambia hivi, ukirudi waambie nilikuwa wa kwanza. Angalia alichonijibu mpaka nikashangaa. Eti ulinijibuje?
Nimeshasahau.
Eh?
Nimeshasahau.
Umesahau. Alinijibu hivi, bwana baba, haina haja kuambia, maana yake utainua mavita vule bure. Unaona? Mtoto huyu anajua ukiwaambia nilikuwa wa kwanza unaweza kainua nini? Mavita. Saa nyingine unaweza kabisa una nia njema kabisa. Kuna mchungaji mmoja pale Mbeya pale amehamia tu kanisa zuri la gorofa. Hiyo tu kuhamia tayari kapoza. Alipohamia amepambana. Mimi sielewi kwa upande wako. Unapambana. Mungu anamchukua Yusufu. Nataka nizungumzie mtu ambaye anatembea na Mungu hata kama una vita. Ndio maana imeandikwa hivi, wana wa Israeli, kwa sababu Mungu alikuwa amewakusudia, kwa sababu Mungu alikuwa upande wao, lakini imeandikwa hivi, kwa kadiri walivyowatesa ndivyo Mungu alivyozidi kuwaongeza. Na wewe ukiwa na Mungu, Bwana akiwa upande wako, kwa kadiri wanavyokuloga ndivyo unavyozidi kustawi, kwa kadiri wanavyokusema ndivyo unavyozidi kupata kibali. Angalia mchungaji, nianze na Yusufu. Hebu tuone safari ya Yusufu kuwa waziri mkuu. Yusufu anaota ndoto, ndugu zake wanainua vita. Cheki nikwambie kitu kimoja. Aliota hivi, jua, mwezi, nyota 11 ameona zinamuinamia. Miganda inainua mganda wake. Sikiliza, ndugu zake wakainua vita, wakamwona Yusufu kwa mbali anakuja, wakamkamata, wakamtumbukiza kwenye nini? Kwenye shimo. Ruben akamuokoa. Alivyomuokoa akamtoa nje. Maandiko Waishmaeli wakapita wakamnunua. Shida sio Waishmaeli kupita, shida kuna kitu kinaitwa connection ya kimungu, au kuna mtandao wa kimungu. Ukishakuwa na Mungu vizuri, kuna kitu Mungu anatengeneza mtandao wake, na huo mtandao utakuchomoa popote ulipo ili utimie, ufike kwenye hatima yako. Shetani anapigana na hatima ya mtu. Kila mmoja hapa amezaliwa na hatima, lakini shetani anataka akuue kabla ya hatima. Hajanielewa? Kila mtu amezaliwa ana hatima, ila shetani anashughulika na hatima za watu. Hajanielewa? Mchungaji, Yesu alizaliwa, kusudi la Yesu kuzaliwa ni kweli amezaliwa afe kabisa, lakini Yesu amezaliwa afe, anafia wapi? Yesu amezaliwa, hatima yake anafia Kalvari, anafia msalabani, lakini Herode anataka amuue akiwa mchanga. Shida sio Yesu kufa, anafia wapi? Yesu angeuawa na Herode, hatima yake ingepotea. Hatima ya Musa, Musa amezaliwa kabisa kuwatoa wana wa Israeli Misri, lakini Farao anainua roho ya kuua watoto wa kiume. Anayetafutwa mwenye hatima. Unaweza ukaelewa ni watu wangapi ambao wengi wenye hatima walishakufa. Hata uliye naye mwanao hatima yake ungeonyeshwa ni kubwa, lakini kaa na Mungu vizuri, mtumikie Mungu ili Mungu ainue Waishmaeli. Wale Waishmaeli ni Mungu aliwaandaa. Swali langu ni kwamba hivi, kwa nini Waishmaeli wasingepita jana? Kwa nini Waishmaeli wasingepita asubuhi? Kwa nini Waishmaeli wasingepita kesho? Wanapita saa hiyo hiyo. Kuna kitu kinaitwa mtandao wa kimungu. Waishmaeli wanaondoka na Yusufu wakampeleka soko la watumwa. Lile soko lilikuwa ni soko la watumwa, ananunuliwa na mtu yeyote, lakini Mungu akafanya connection, mtandao wake, akanunuliwa na Potifa. Mungu anaandaa mazingira tu Yusufu afikie hatima. Potifa anamnunua Yusufu. Ni Mungu amemwandaa Potifa. Yusufu angenunuliwa na mtu yeyote yule, angenunuliwa tu, lakini Mungu anaandaa watu kwa ajili ya maisha yako. Na saa nyingine wale Mungu ambao anawaandaga, saa nyingine huwa wanakuja kwa sura ya ubaya, wanakuja kama wanakutesa, wanakuja kama hawakuelewi, lakini kumbe Mungu amewaandaa ili wakufikishe kwenye hatima yako. Hebu sema, lazima nifikie hatima yangu. Yusufu tunamuona anakwenda kwa Farao, kwa Potifa, anasingiziwa amebakwa, amebaka, anachukuliwa, anawekwa mahabusu. Shida sio kuwekwa mahabusu. Angeweza kuwekwa mahabusu mmoja na wale walioandamana, lakini anawekwa mahabusu na watu wa ikulu. Hey. Anawekwa mahabusu na watu walioasi ikulu. Hao watu kesho yake watengeneze hatima.
Maana yake Yusufu, kwa lugha nyingine, unawekwa mahabusu mmoja na Tundu Lissu. Sijaongea mimi. Connection ya kimungu. Okay, tumuone Musa. Musa imeandikwa hivi, mama yake alipoona hawezi. Hebu sema alipoona hawezi. Sema kwa sauti. Alipoona hawezi, maana yake amefikia mwisho wa akili zake. Yule mama alimchukua Musa akamtengenezea kisafina, akampeleka mtoni, akamwacha. Alivyomwacha, maandiko yanasema akaja binti Farao akamwokota. Kuna wakati akili zako zinafika mwisho kwamba hapa siwezi, nimefikia mwisho. Uwe na uhakika Mungu atakuinulia binti Farao. Lengo la binti Farao ni kukusaidia ufikie hatima. Jamani, Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu, mimi huwa nasemaga safari yangu ya kutoka Tabora kuja hakuwa kuwa houseboy hapa, ni Mungu alimuinua binti Farao, kanileta Dar, nikaanza kufunga maombi ya siku 7. Najua hatima yako inapigwa vita. Kuna watu mmepambana na saa nyingine mwaka juzi na mwaka jana, saa nyingine kuna watu mko hapa angalau ulikuwa unaonekana kabisa naenda kutoboa, naenda kutoboa, lakini leo umedrop chini. Hiyo ni vita. Yaani kuna wakati huwa tunashangaa, tunafika wakati mchungaji, yani tunaona washirika kama vile shirika na stress nyingi. Changamka wewe, sasa changamkeje? Vita ni vikali. Kila ukigusa huko. Maana shetani hataki uongezeke. Sasa angalia wale nguruwe mimi waliokufa. Nikajitia moyo tu, nikasema wamekufa nguruwe, Mungu ni naye. Saa nyingine lazima uwe na maneno ya kujifariji. Unajua imeandikwa hivi, ukizimia siku ya taabu nguvu zako, eh? Ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Ukiona mtu ana duka alafu duka linaungua anazimia, huyo nguvu zake ni chache. Manake kama una duka, duka likaungua, huhitaji kuzimia kwamba aliyenipa duka mimi, ili duka limeungua lilitoka ndani yangu. Lipo duka lingine kwa mtu anayemjua Mungu. Leo hii namshukuru Mungu, nina mang'ombe makubwa makubwa yameshafika 14 sasa hivi. Na kila ng'ombe thamani yake milioni moja na alafu nanunua sio kwa pressure, nanunua tu kidogo kidogo. Mwezi mmoja nanunua ng'ombe mmoja, nanunua nayaweka tu, yamenenepa. Lengo kubwa kufika mwezi wa 12 angalau niwe na 25 ng'ombe. Usikate tamaa. Jamani, ukiambiwa njoo kwenye maombi ya mkesha, njoo. Kwenye mkesha ndio muda wa kuja kuomba. Ni kushughulikia vita ya maongezeko. Mungu anataka uongezeke, lakini shetani hataki uongezeke. Kwa jina la Yesu aliye hai, hata kama wameweka beria, wameweka vikwazo,